Kabisa tumepitia magumu mengi. Lakini nasema hayo nishukuru sana. Kwa hiyo nipongeze kikao kirefu kizuri chenye mambo muhimu na tija. Nimeomba tu kwako nitoe siri. Basi haya ikiwezekana angalau kopi moja ipatikane ofisini kwa katibu pale, ili angalau mtu anayetaka kutoa kopi apate kujiridhisha. Lakini naamini haya mliyopata hapa yanaweza kuwasaidia sana na mkasaidia makatibu wenu. Yasiwafanye kuwa wajuaji sasa kwa viongozi wenzenu. Mimi kwa nafasi yangu ni katibu wa chama. Kwenye vikao vitakavyofuata kwa uchaguzi mimi nitaongoza vikao vile. Lakini kwa sekretariati mimi ni mwenyekiti wa kikao. CCM oyee. Huyu Masumbuko mjumbe wangu. Lakini nikija kwenye kikao cha baraza la wazazi, mimi ni mjumbe tu wa baraza la wazazi. Sitaki kuwa na kihelehele na kujifanya najua sana na kujifanya mjue, no, hapana. CCM oyee. Nilishiriki kikao cha jumuiya moja ya UWT yupo hapo. Nikatokea jambo moja la ufafanuzi tu. Nalijua vizuri. Tena kuhusu jumuiya ya vijana ambayo nimeishi muda mrefu. Lakini nikamwambia hapana, nadhani tuwasiliane na katibu wa vijana, yeye anafahamu kwa sababu mambo yanabadilika na kanuni zinabadilika, na tukimkosa tupate ushauri viongozi wetu wa mkoa wa jumuiya, alafu tuone. Si kwamba sijui, lakini nataka tujifunze kwamba hata mimi pia najifunza. Kuna kanuni imetoka mpya ya jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazazi, sijui. Mimi nitatoa ufafanuzi kwa kanuni yangu ya 2017. Kwa hiyo kila siku viongozi tupende kujifunza, tukubali kujifunza, tusijikweze. CCM oyee. Maana wengine baada ya kuchaguliwa leo, kesho anasema sipandi tena bodaboda. Mimi ni katibu wa jumuiya. Ah, ndugu zangu, CCM oyee. Waliokuchagua wanajua. CCM oyee. Kwa hiyo niwaombe sana tuongeze umoja wetu na mshikamano. Lakini tunakwenda kwenye chaguzi zetu za chama. Tunakwenda chaguzi za chama jumuiya ngazi ya wilaya, kwa maana ya jumuiya ya wazazi, vijana na UWT, lakini pia za chama. Macho yetu ni makali mno. Tuna muda mrefu kuanzia leo mpaka chaguzi hizo. Kazi yetu ni kufuatilia mmoja baada ya mwingine, kujua mwanachama na kiongozi anayeshiriki. Niombe kama viongozi wangu, jumuiya ya wazazi na viongozi wa chama, uchaguzi wenu umepita, haiwapi uhalali wa nyinyi kushiriki kufanya vurugu chaguzi zijazo. Tutawaondoa. CCM oyee. Tutafanya nini? Tutawaondoa. Kwa sababu kuna wengine wameshaanza kwamba tayari nimeshashinda, siwezi kuondolewa. Unaweza kukaa wiki mbili tukawaondoa. Na bahati nzuri kuna rufaa zingine tunazo. Kwa hiyo tunaweza kuondoa tukasema yule kupitia rufaa hizi tukabenua meza CCM oyee. Kanuni hizi zinatuongoza. Kwa hiyo niombe sana, maadamu mmeshachaguliwa, hebu tulieni. Kipindi cha baada ya kuchaguliwa tunawasoma kwa jua tabia zenu na mienendo yenu. Usiwe na kelele sana ukaitwa unaharibu. Unabeba mgombea hadharani. Na tumesikia kuna wengine wanaanza kazi. Nipo kazini, ninalijua. Kuna jumuiya ya wazazi wanapita pita huko. Ninajua vizuri. Nafahamu vizuri. Sasa waulizeni wenzenu UWT kichwa kuta, CCM oyee. Mtauliza UWT taratibu kichwa kuta. Tutakwenda na nyinyi. Na nimesikia wengine mnagawa na vitu vingine vya hovyo kabisa. CCM oyee. Kama una moyo wa kukitumikia chama, kugawa kitu kwa chama, chochote kile sikitaji, mnajua. CCM oyee. Makatibu wangu mnajua Chochote kile ambacho mnapewa, anayetoa na anayepewa wote mnaingia hatiani. CCM oyee. Sasa nitaka nianze kuchukua hatua mapema, lakini nikasema nayo kwa sababu ndo mwanzo mnajua, tunawaambia leo, leo mwisho. Ukipewa chochote, ukashirikishwa kwenye lolote linalovunja taratibu za chama, ukijua sheria itakung'ata na wewe. CCM oyee. Katika umri wangu mdogo siwezi kukubali historia yangu, uwekezaji wangu kwenye chama eti uishie leo. Na safari ndefu kwa kesho. Mimi leo nitoke siasa nenda wapi? Kwa sababu uchaguzi 2022 umeshapita sasa hizi. Fomu zimeshatolewa. Naenda kuchukua fomu za wapi? Kwa sababu ingekuwa bado ningerudi Dodoma kwenye uenezi wangu kule kidogo inshallah. Nilikuwa niko vizuri, ningeweza kuchukua fomu kule. Jamani, nilazima mara moja kwa kazi maalum, nimemaliza, sasa nimerudi hapa, naomba niende kazi yangu. Lakini hata chama kitajiuliza, huyu mtu tumemtuma huko kashindwa, leo tunampaje fomu? Kwa hiyo siwezi kukubali, na siwezi kukubali mtu anikwamishe. CCM oye! Jamani, nawasalimia, nawatakia chaguzi njema ambao tutaonana, lakini najua huko mlipo tutakutana. Tukutane kwenye mema, sio kwenye masuala ya rushwa, kwenye masuala ya vurugu. Na nimetoa maelekezo, atakayekamatwa na rushwa, nikisikia kiongozi wa chama au jumuiya anamtetea au anaenda polisi kumwekea dhamana sio TAKUKURU, mimi nadili na yeye mwenyewe. CCM oye!
Mmesikia wenye mazingatio wa jumuiya ya wazazi, mmesikia kuhusu kipengele cha rushwa, na mimi kama msimamizi mkuu wa jumuiya ya wazazi hapo hapo nashikilia nati, nasema tutawafukuza.
Mamlaka hayo kwa mujibu wa kanuni tunayo. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi ni ya watu wazima, ni ya watu waliotulia, msituangushe katika swala hili. Sasa kabla sijatoa, naomba nimkaribishe mgeni tena rasmi atoe neno moja kwa haya ambayo katibu ameyazungumzia.
Mada zote nimeziandaa, tutaziacha zote na zitatolewa kopi kwa ajili ya kusambazwa. Hii mada niliyoandaa, hii mada niliandaa kitabu kabisa. Sikutumia kitabu hapa, nimetumia hichi, lakini hichi ni kitabu kabisa cha kazi za uongozi na utendaji wa jumuiya ya wazazi. Sawa? Kwa hiyo hizi mada zote zipo na ziko zaidi ya hizo ambazo nimefundisha hapa. Zote tutamwachia kopi katibu, na ili kila kata kwa uchache tuweze kupata kopi mbili tatu. Sawa jamani? Kwa hiyo zitafika kopi. Pili, mmepewa tahadhari. Huku chini kuna taharuki, huku watu wanafanya kampeni, sio wanataka nini huku. Mnasubiriwa kwa hamu huku chini. Na sisi watu wazima, ukiwa sehemu unajua haraka sana. Sawa? Haya maneno aliyosema katibu hapa nizingatieni kwa sababu nyinyi ni watu wazima.
TAKUKURU hapa.
Sawa? Watu wanawasubiri kwa hamu huku chini. Nyinyi si wajumbe wa mikutano mikuu. Kwa hiyo kuna watu huku chini kuna kazi. Haya.